Kwa sababu ya kukumbuka jamii ya wafugaji. Hasa najua zawadi, kile kazi bora unafanya lazima uwe na zawadi. Mimi ninaambia Rais Uhuru, umetupatia zawadi kwa point Mheshimiwa Abdul Bahari, kijana ambaye kwa jina inajulikana naye kama Mafereji. Mafereji nafikiri watu ya South walitoa kwa sababu ya maendeleo ambaye alifanya huko. Na pia nashukuru Uhuru Muigai Kenyatta kwa point tena kwa region hii tu, former governor Ukur Yatani, Ambassador Hassan Wario ambassador, na jamii kwa jumla upande ya North Eastern kuchagua kuwekwa point Adam Mohamed kama waziri ambaye alikuweko na Amina Mohamed. Tunashukuru, at least tunaweza kusema serikali ya Jubilee mmetukumbuka, na sisi tumekumbuka hawa kwa sababu tulisimama na hiyo chama. Mimi nikiongea niliingia na hiyo party, mimi ni mtu ya Jubilee na tulijenga Jubilee kwa 100%. Angawa wanasema kura yetu ni kidogo. Hiyo kidogo yetu ni tamu kwa sababu tunapiga block kwa Jubilee. Na bado kawaida yetu huwa tuko hapo, na hata 2022 tutakuwa hapo. Kwa sababu hiyo tunataka sauti yetu ifike kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi tumekushukuru kwa sababu kazi muhimu, kazi bora ambayo ulifanya, kwa sababu tulikuwa tunangoja. At least tunaweza kusema tulikuwa tunangoja Abdul Bahari kuwa waziri, lakini hapo naye ni sawa tu, tunaona ni nafasi ya pili ambayo inafuata kutoka waziri. Kwa sababu hiyo tunashukuru Uhuru kwa sababu kijana yetu ambaye sisi vile tuko nafikiri ni mchanganyiko ya jamii ya Isiolo, tuko wa Somali, wa Borana, wa Meru, wa Turkana na others. Samburu, tuko others. Almost 42 tribe of Kenya tuko hapo kwa sababu ya kupongeza Uhuru kwa kuchagua kuteua Uhuru Abdul Bahari kwa hiyo nafasi ya Chief Secretary, what? Chief Secretary and Administrative. Kwa sababu hiyo tunashukuru, na hiyo ni nafasi, mimi ninaona tu hiyo nafasi ni safari hii ilianza, lakini ni nafasi kubwa kwa taifa. Kwa sababu hiyo pia tunatoa sisi kama watu ya Isiolo County, kama viongozi ya MCA, ile jambo ambaye Raila alisema atafanya kesho Uhuru Park ni kinyume na sheria na kinyume ya katiba ya Kenya. Tunajua nchi iko na rais moja, tulichagua yeye kama president tarehe 26 Oktoba, na sisi tunajua president, nchi iko na president yake. Hiyo president ya bandia ambaye Raila anafanya, tunaweza kusema Raila, tafadhali usiangamize jamii, usiangamize, usipende kumwaga damu ya Wakenya, kwa sababu tulipotesha watu wengi kwa ile kazi ambaye hatujui maana yake. Kwa sababu hiyo tunaambia kesho ile kazi unafanya ni kinyume na sheria, tunakuambia wachana hiyo mambo, na tunaambia wananchi ambaye wanatumiwa vibaya, jameni, msitumie vibaya. Cheo ni ya mtu mmoja, hiyo cheo nafikiri Raila anajitakia, aangalie ile mtu atapotesha maisha yake. Kwa sababu hiyo naomba Wakenya tusiwe wajinga. Tunajua watu wa Isiolo hakuna mmoja wetu tunaenda Uhuru Park, hata kwa hii region mzima. Naomba wale ambaye mnatumia hivyo msije mkaangamizwa, msije mkapoteshwa wakati, msije mkapoteshwa mali yenu na ile maisha yenu, kwa sababu lazima nchi inatawalwa na sheria.